Mafanikio ya Diamond unayoyaona, Ruge asingepambana juu ya huu muziki, hayo mafanikio asingeyapata. Leo hii unamsema vibaya Ruge, una akili wewe?
Kibego usilie.
Diamond anapozungumzia msaada wake asiuzungumzie kwa mapana sana, kwa sababu pia kuna vitu ameshalipwa kama pesa. Ushanielewa? Kwa hiyo alichokifanya yeye, tufanye amelipwa kwenye hela, sio ubinadamu, kwa sababu ingelikuwa ubinadamu asingewadai hela. Tunaelewana? Na kama waliweka mikataba wakadaiana pesa, huo sio msaada. Sasa ilikuwa business,
Na Mwamba amesema saizi asaidii mtu yoyote kwa sababu wadogo wana viburi.
sio asaidii. Yani sio kwamba asaidii, hapana. Yeye ameona kwamba wale watu anawasupport kwa namna moja ama nyingine wanafikia sehemu wanamzidi, anashindwa kutofautisha nyakati, muda uliopita, muda uliopo na muda ujao. Sasa wewe unategemea muda uliopo Diamond yuko juu, muda uliopita Diamond yuko juu, mpaka muda ujao na Diamond awe juu, hiyo ngumu. Kwa hiyo anachoumia yeye kuona mbona muda huu unaokuja, mbona kuna watu wengine wanakuwa juu na yeye alikuwa anataka awe juu yeye tu, ila haliwezekani. Hata mitume na manabii Mwenyezi Mungu aliwapi.
Okay bana, umepita pita kuna mitandao ya kijamii huko, ni kitu gani ambacho leo umekiona kina trend sana huko Instagram?
Issue ambazo ninazo mimi kuhusiana na Chibu katika mazingira ya kulalamika lalamika kwamba baadhi ya wasanii, ila hilo baadhi nalizungumzia mimi, lakini kwa yeye nimeona tu amezungumzia kwamba wasanii hawafadhiliki. Yani baadhi ya wasanii yeye anaona kwamba hawafadhiliki. Yani tuseme sijui nizungumzeje, yani ili niweze kuelewa.
Wadogo wanadharau.
Yani madogo wanaleta dharau kuhusiana na msaada ambao yeye ameutoa kupitia kwao. Mwisho wa siku unakuwa hana faida nao yani kwa namna moja ama nyingine. Sasa sijui ana faida nao kivipi.
Lakini wewe unaoneje kwamba Diamond ameweza kuwasaidia Rayvanny wakina Harmonize hadi wanapata madili makubwa kuweza kupanda kufanya show kubwa na kushika mabilioni ya pesa, lakini wanarudisha dharau kwake hadi imefikia hatua jamaa ameamua kuongea hadharani. Hii unaichukulieje?
Kwanza mimi siwezi kumkosoa Rayvanny, siwezi kumkosoa Harmonize, wala siwezi kwenda direct nikamkosoa Chibu. Hapana. Ila isipokuwa niseme tu kwamba kila binadamu ana mapungufu yake na kila binadamu pia ana muono wake. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka nikizungumzie, sawa? Huu tunapozungumzia msaada, ukilipa kwa pesa, kwa kitu chochote, huo sio msaada. Sawa? Hiyo ni biashara. Sawa? Msaada ninaofahamu mimi, msaada kama msaada, huwa malipo yake Mungu peke yake ndo analipa msaada. Sawa? Mungu peke yake ndo analipa msaada. Kwa hiyo sasa hapa sijaelewa, yani msaada huu kutoka kwa Chibu ukoje?
Amewasainisha wakina Rayvanny kwenye lebo, amewasainisha wakina Harmonize kwenye lebo, lakini wadogo wanamletea dharau, amewafanya wawe matajiri. Wadogo wanamletea dharau za chini chini kwamba wadogo wanasema kwamba brother ni mnyonyaji.
Brother, nikuelekeze kitu kimoja ama tuzungumze?
Nielekeze.
Maisha ya mwanadamu anapokuwa hana, automatically anakuwa tofauti. Na anapokuwa anacho anakuwa pia tofauti. Anapokuwa mzima anakuwa tofauti. Anapokuwa na maradhi anakuwa tofauti. Swala la utofauti Diamond kuona kwa Harmonize na Rayvanny wakati wa mafanikio, sikufikiri kama Diamond ataumiza kichwa, kwa sababu hata yeye alikutwa hana kitu akasaidiwa na watu. Ninapozungumzia neno msaada kwa maana gani? Diamond kuna kitu alikuwa anakitaka lakini alikuwa afikii malengo. Ikabidi kuna watu wamwekee kifua, wamsogeze ili afikie malengo. Ule ndo msaada unaozungumzia kwanza. Yaani kitendo cha moyo wa mtu tu kujitolea, nataka nikusogeze pale. Hiyo ni sehemu ya msaada. Kabla hatujaanza kusaini kibiashara. Sisi tunaelewana? Sasa Rayvanny amesaidiwa kwa namna moja ama nyingine. Je, katika msaada wake walikubaliana vipi na Mondi? Amlipe pesa, amlipe ubinadamu?
Mbona watu wanauliza kwamba kama Rayvanny atakana kwamba hajasaidiwa, mbona baba yake Rayvanny au mama yake Rayvanny hata ndugu wa Rayvanny akumfanya leo Rayvanny awe na hela? Ni huyu Diamond ndiye amewafanya hao wadogo wawe wana pesa. Kwa nini wasiamini kama amewasaidia? Kwa sababu hata ndugu zao waliwashindwa kuwatengeneza.
Wakome watakaozungumza hivyo. Kwanza Diamond ilitakiwa fadhila za kwanza azipeleke kwa wazazi wa hao wasanii, ndo waliofanya Diamond akawajua. Yaani watakaoongea hayo maneno wakome mwanzo mwisho na midomo yao mibovu.
Au sio?
Yaani Diamond shukurani zake za kwanza za dhati zilitakiwa ziende kwa wazazi wa hao.
Wasanii.
Mama yake ndo amehangaika kwenda leba kumzaa huyo. Sawa?
Wazazi wake ndo wamehangaika kuwahudumia mpaka amewakuta wao wana akili timamu, akawaletea msaada wa kipato. Kwa hiyo fadhila za kwanza ziende kwa baba yake na mama yake, ndipo zije fadhila za huku. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo kwa maana ninapozungumza hivyo ni kwamba Rayvanny amesaidiwa kweli. Na ndio maana nimekwambia point yangu ya kwanza kwamba kitendo cha moyo wangu kujitolea, huyu jamaa anataka kwenda stendi, ananipa shilingi 2000. Sawa, nimpeleke stendi. Kitendo cha kuridhia tu mimi nikuchukue wewe nikupeleke stendi, ile ni sehemu ya msaada, kwa sababu hukunilazimisha, nimeiari. Ndio maana nikakwambia mara ya kwanza ama nikakuuliza mara ya kwanza, huu msaada anaozungumzia yeye ni msaada wa aina ipi?
Kwa kuwatoa kimziki na kufanya wawe na hela.
Wa kuwatoa kimziki. Kuna makubaliano. Sawa, mimi leo artist ninapokuja kufanya jambo na mtu na saini mkataba. Maana ya kusaini mkataba tuna makubaliano bwana, katika 100% ya kwako 20, ya kwangu 80. Kila mtu anapokea kile kitu katika hali ya kuhiari. Sawa? Usijui unanielewa? Katika hali ya kuhiari kila kitu unaiari. Kwa hiyo kama nitakuwa nimefanya jambo lile, tayari mimi nimemaliza. Kipi tena kinachohitajika pale? Kwa sababu mimi tokea nimeanza kuwajua hawa watu, sijawahi kumuona Rayvanny amemtukana Diamond, sijawahi kumuona Harmonize amemtukana Diamond.
Na chini madogo anamletea dharau bosi.
Chibu ndo anaanza dharau kuwadharau wale.
Dharau gani?
Unapotaka kumpa mtu mafanikio, usianze kwenda wewe mbele ukaanza kuyapigia hesabu mafanikio yake. Hiyo ni dharau ya kwanza. Unapotaka kumpa mtu mafanikio, wewe mpe kwa moyo mmoja, huyu nampa mafanikio akiwa Bill Gates, akiwa nabii, akiwa nani fresh, alafu mbele utaweka kitu fulani cha kusema mimi ni binadamu sijakamilika, kesho na kesho kutwa ninachokiinvest kwao hawa basi ndicho kitakachonisaidia mimi. Kwa maana Diamond ilitakiwa ajue kabisa kwamba hawa anaowasaidia ndio nguzo yake, kesho watamsaidia yeye. Shughuli imeisha hapo.
Big analalamika kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alishawahi watoa wasanii wakubwa kama wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Zuchu, wakina Lavalava. Kama yeye mnaona wasaidii vijana, mbona hao watu wengine mnaowazungumzia nyie ambao mnasema mmemsaidia hata yeye, mbona hajawahi kusimamisha msanii mkubwa kama Rayvanny, hajawahi simamisha msanii mkubwa kama Harmonize, kama Zuchu? Kwa nini nyinyi wa Tanzania hamna shukrani?
Watanzania hawana shukurani. Kwani yeye wakati anawasaidia walikuwa wanamlipa nini? Walikuwa wanamlipa nini? Sio hawamlipi Diamond.
Walikuwa halipi chochote wale washikaji.
Hauwezi kuingia sehemu yoyote bila kufanya mkataba wa namna yoyote. Kwa mfano nikuelekeze kitu kimoja, na mnukuu marehemu Ruge, Mungu amlaze pema, ni mtu ambaye ameupambania muziki wa Bongo Flava mpaka hapo ulipofikia. Yaani hayo mafanikio ya Diamond unayoyaona, Ruge asingepambana juu ya huu muziki, hayo mafanikio asingeyapata. Na mnukuu Ruge alizungumza siku moja BBC, akasema hakuna anayetaka kumpeleka mtu juu amfikie yeye. Yaani leo Ruge marehemu ampandishe Juma Nature, alafu Juma Nature awe na mafanikio makubwa kumshinda Ruge. Hata wewe haiko hivyo.
Au sio?
Hata wewe haiko hivyo. Ila nakupushi usogee, akili yako ndo utajua wewe la kufanya mbele ya safari. Lakini ukiniambia kwamba eti huyu anampushi ili mradi huyu anajua kabisa kwamba huyu atamfikia mafanikio hapa, hiyo ni ngumu, na ndio maana pakawa na makubaliano sawa. Leo hii Harmonize ametoka, amedaiwa pesa, alidaiwa bei gani?
Milioni 600.
Sasa nikuulize wewe, milioni 600 kwa mtoto kama yule, milioni 600, wewe huoni kama ni ukomoaji huo?
Mbona ndugu zako walishindwa kumfanya Harmonize awe na package ya milioni 600? Ni Nasibu huyu amemfanya Harmonize hata watu waweze kumdhamini hizo milioni 600. Hauoni kama Nasibu anatakiwa apongezwe?
Ndo tunarudi sasa. Tunarudi tena nyuma. Harmonize kilichomfanya apongezwe na kupewa na kusaidiwa hizo pesa, kwa wewe mtazamo wako ni nani?
Juhudi za Diamond ya Diamond.
Ni nani? Ndo maana nikazungumza kwamba huu msaada una sehemu. Yaani kitendo cha mimi kukusogeza wewe sehemu, sawa, umenipa hela hujanipa, kuiari moyo wangu, ule ndo msaada ambao upo. Kwa hiyo Diamond anapozungumzia msaada, msaada wake asiuzungumzie kwa mapana sana, kwa sababu pia kuna vitu ameshalipwa kama pesa, ushanielewa? Kwa hiyo alichokifanya yeye, tufanye amelipwa kwenye hela, sio ubinadamu, kwa sababu ingelikuwa ubinadamu asingewadai hela. Tunaelewana? Na kama waliweka mikataba wakadaiana pesa, huo sio msaada. Sasa ilikuwa business,
Na Mwamba amesema saizi asaidii mtu yoyote kwa sababu wadogo wana viburi.
sio asaidii. Yani sio kwamba asaidii.
Hapana, yeye ameona kwamba wale watu anawasupport kwa namna moja ama nyingine wanafikia sehemu wanamzidi, anashindwa kutofautisha nyakati, muda uliopita, muda uliopo na muda ujao. Sasa wewe unategemea muda uliopo Diamond yuko juu, muda uliopita Diamond yuko juu, mpaka muda ujao na Diamond awe juu, hiyo ngumu. Kwa hiyo anachoumia yeye kuona mbona muda huu unaokuja, mbona kuna watu wengine wanakuwa juu na yeye alikuwa anataka awe juu yeye tu, ila haliwezekani. Hata mitume na manabii Mwenyezi Mungu aliwapigia.